Enda zako. Sasa wokovu tumeubeba kama kitu cha kawaida, wakati sio kitu cha kawaida. Na ndio maana kurudi nyuma kwa mlokole leo, yani ni kitu kirahisi, ni kitu kirahisi. Hapa juzi tulifundishwa Ijumaa na mwangalizi wa zoni alifundisha somo, aliyekuwepo nani? Alifundisha somo gani?
Roho ya kuacha.
Roho ya kuacha. Asema walokole sasa hivi kumwacha Mungu yani ni kitu cha kawaida. Sema amina. Yaani kuendelea, maanake haoni furaha, maana anachohitaji hakipati. Lakini tutakapoendelea na hili somo au mahubiri mpaka nikifikia mwisho, utatambua niko kwenye eneo gani. Haleluya. Kwa hiyo Misri kukawa na vita na Mungu, ikabidi Mungu, hivi unajua kwa nini Mungu hakumuua Farao? Nani anayejua? Hivi Farao kwa Mungu ni kitu? Kwa nini hakumuua? Kama unafikiri unajua, maanake mwingine anasema niende kwenye ibada, mbona mimi najua? Hujui lolote, na ndio maana unawacha wokovu haraka, kwa sababu hujui thamani wa wokovu, maana huna neno la Mungu ndani mwako. Nani anayejua kwa nini hakumuua Farao? Farao hakumuua, maana yake ukiua simba, maana yake Yanga haina mpambanaji naye, na mpira nao umekufa Tanzania. Pigia Yesu makofi. Kwani si upige tu mpaka nikwambie? Hii hapa kuna kazi leo, patachimbika bila yeye. Mpaka nikwambie, ili kweli nijue kwamba Yanga kupima kwamba mawazo yako yako pamoja na mimi. Ni pale unapokuwa mawazo yako mbali, maana yake ingekuwa hapa ungepiga tu makofi, kwa sababu inachozungumzwa ni cha kukusaidia utoke hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Sema amina, amina, amina. Yaani utoke kwenye hali ya umaskini uendelee kwenye hali ya utajiri. Farao hakumuua nani? Mungu hakumuua Farao kwa sababu nani ashindane naye? Maana kule amejiita yeye ndiye Mungu. Kuna mtu mmoja anauliza kwa nini Mungu hamuui shetani? Yaani Mungu akimuua shetani atamuua na baba yako. Maana shetani anakaa ndani ya roho ambayo hajamwamini Mungu. Atamuua na babu yako unywa mbele. Sema amina. Mbona cheka? Afadhali mmecheka, maana hilo naona limewaingia. Mwingine bado tu amekaa. Yaani akimuua shetani na wewe pia angemuua na mimi pia angeniua. Maana shetani hakai nje ya mtu, anakaa ndani ya mtu. Sema amen. Ndio maana unakuta vita. Sikiliza. Mungu akapambana na nani? Na Farao. Akaona Farao nisimuue, lakini nimuonyeshe. Unajua mfalme, hali ya watu wake inapokuwa mbaya, hali ya washirika wa mchungaji wanapokuwa kwenye hali mbaya, anayeugua zaidi ni mchungaji. Sasa mimi namuona Samia Suluhu, watu wanakufa, watu wanatekwa, yeye amekaa tu. Hamna. Pambana, sema amina, pigia Yesu makofi. Huwezi kukaa salama, watu wako hawako salama. Kwa hiyo Mungu aliona nipige hawa watu ili Farao akae ajue kwamba bado kuna Mungu, yamkini atanigeukia. Sema amina. Yaani maana yake hawa watu hataendelea kuwadanganya tena kwamba mimi ndiye Mungu wa Misri, niwatandike hawa, maana hawa pia si mali ya Farao, ni mali yangu. Ninapoua ninaua watu wangu. Eti unapomuua ule mtoto wako si wa kwako? Nani alikusaidia? Sema amina. Serikali inaingilia tu kati eti ni wa kwake, sio wa kwake. Kama ingekuwa wa kwake si wangehangaika nao wanaouawa. Sema amina. Wangehangaika nao wanaouawa nao wanaotekwa, lakini kwa sababu sio wa kwao hawana shughuli. Sema amina. Kwa hiyo Farao akawekwa pale ili Mungu ajitafutie umaarufu kule Misri. Maana Farao angeondoka, umaarufu ungepatikana wapi wa Mungu? Na ndio maana mpaka leo shetani anaachwa ili Mungu ajitafutie umaarufu. Ndio maana ametuachia wewe, ameniachia mimi, nitoke kule, nihame, nije huko, lakini vita viko pale Mungu akawaua. Hivi unafikiri Mungu kukuua, unafikiri anapata shida fulani? Dakika tu, dakika tu. Na wala halii. Wewe ndio unalia, sisi ndio ulisikia Mungu analia. Yoshua unacheka. Ulisikia Mungu analia? Alia nini? Asema Bwana ametoa, Bwana amefanya nini? Sasa aliye nini wakati yeye ndiye ametoa, akichukua kitu chake na shida gani? Inategemea anakichukuaje. Yeye anaweza kukichukua kwa njia yoyote. Kwa hiyo kule Misri, Farao akafika akasema, basi nainua mikono kwako Mungu, yatosha. Musa, chukua hawa watu, nenda nao, nenda nao. Lakini Farao alipotoa ruksa, akakaa kwenye jumba lake la kifalme, akawaza kwanza Waisraeli wana nguvu, wanafanya kazi kwa bidii. Sio leo walokole tunafanya kazi kwa ulegevu. Akakaa kwenye jumba lake la kifalme akasema, yamkini nilifanya makosa. Sasa jeshi la Farao akamwambia, jipangeni, silaha hizo, farasi hao, wafuatieni, wafuatieni hawa, muwarudishe. Ndio vita, sio vita hivi. Lakini nataka nikupe, nitakupa kanuni ya kushinda vita. Naomba unisikilize vizuri. Huwezi ukashinda vita pasipokuwa umefundishwa kanuni ya kushinda vita. Sema amen. Haya, kweli wakafuatilia, waliofuatilia huko, walioyapata wameyapata. Nataka nikwambie kwamba Agano la Kale ni mfano wa Agano Jipya katika wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, na katika Agano Jipya watu waliomwamini Yesu Kristo kutoka kwenye dunia, kutoka kwenye ushetani na kwenda kwenye safari ya kuelekea mbinguni. Hii safari ina vita. Sasa kwa sababu hujui kwamba ina vita, wewe umeubeba wokovu hivi tu, hivi tu, hivi tu, hivi tu, hivi hivi. Wanafikiri waimbaji kwa nini walifika mahali wasema mteteni Yesu? Wewe unaimba tu, wewe unaishia kuimba, alafu waimbaji nini na wewe? Yaani anaimba bila kutekeleza kile anachoimba. Vita. Hebu tupe yote. 1 2 3. Sio vyepesi. Tayari kwenda naye vitani, sisi hamchoki, mkesha wenyewe kuja kasheshe, ibada yenyewe mpaka usukuma. Yaani nakwambia tunaimba tu kama Kasuku, Kasuku, Kasuku anaingiza sauti zote, lakini ukimwambia sauti hii inatoka wapi, yeye ukifanya oh, yeye oh. Unasikia uko nini? Mimi nilikwenda nikaona Kasuku jinsi anavyo. Tusiingize wapendwa wokovu, tusiingize wokovu ni vita. Sema amina. Huyu mtunzi aliyetunga tenzi anasema kwenda naye vitani, sisi hatufanye nini? Sisi hatufanye nini? Mwambie mwenzio umechoka au kweli hujachoka? Vijana jana niko hapa, sikuti hata kijana mmoja. Sikuchoka huko jamani. Mimi nimepewa hilo somo nikusaidie. Unajua kuchoka kwa mtu utajua tu kutembea kwake kunaonyesha amechoka, kusema kwake kutaonyesha amechoka, yaani utaonyesha amechoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vita ni vikali, hasa vita vinapofikia karibu ushinde au karibu ushindwe. Andika, unaandika, kushindana ni kushinda au kushindwa. Yaani kodole macho tuacha kuandika hapo, ukiona vitu usiandike. Vita ni kati ya mpiganaji na unayepigana naye, kwamba nani anashinda. Sasa nikuulize swali, katika vita vya wokovu, je, umeshinda au umeshindwa? Maana dalili Zinazoonyesha bado tunapigana, lakini dalili zinaonyesha kama tunakwenda kushinda. Dalili zinaonyesha kama tunakwenda kufanya nini? Dalili za mvua ni nini? Haleluya! Vijana oye! Vijana hapa, hata vijana wenyewe wamechoka, hata kusema hapa hasemei hapa, yaani dalili zinaonyesha kuna kuchoka, kuna kushindwa. Ingelikuwa kipindi kile mimi kijana kama Ezekieli nilikuwa na paa. Umemuuliza shetani, muulize shetani habari ya uongo. Nimeleta wangapi kwa Yesu? Sema amina. Hata leo ukitembea hivi, mimi naweza kutembea hivi. Maana anasema kwamba wangojea Bwana watavikwa nguvu mpya, wataruka kama tai. Haleluya, haleluya. Maana vijana wakichoka, wazee wanatiwa nguvu, wanataruka kama tai. Sema amen. Wewe choka tu, lakini Mungu atajisalia wazee wasiochoka, na wakichoka wanaongezewa nguvu. Sema amen. Wengine hapa miaka yangu ni nusu ya miaka ulionayo, lakini tayari ni mkongojo, mkongojo wa kiroho. Gonga. Unacheka. Yaani huko tunapokwenda hatutafika na vijana, hatutafika na vijana wapendwa. Sema amina, amina, amina. Ngoja nisome neno. Soma kitabu cha Timotheo wa pili